Yako tuambie majina zako. Kuna ile ya mtaa tunajua, sasa tunataka kujua ile ya kipande ya ID, unajiita nani? Karibu. Angalia kamera ni yako.
Kwa majina naitwa Catherine Atieno, hiyo ndio jina yangu real, but jina ya mtaani yo mama ama mama yo.
Umezaliwa wapi? Umelelewa wapi? Nataka sasa utuelezee stori yako ya maisha yako. Tumekuja kusaka ndio watu wakuone. Tumekuona kwa mtandao sana. Tumeona ukifanya mambo nyingi sana kwa mtandao. So tunataka kukujua undani wako. Karibu sana, platform yako. Sasa ongea kama redio mpya.
Sasa mi nimezaliwa nyumbani.
Nyumbani wapi?
Mi ni Mjaluo Ugenya. Saa nimelelewa huko miaka kama 5, nikakuja Nairobi, wazazi wangu walifariki. Saa ikabidi nimekuja kuishi nai na sisi yangu, nikakuja kumwangalilia watoi, alikuwa na watoi, nikamlelea lelea kiasi, akanipeleka chuo. Nilikuwa nasomea chuo iko hapo Bahati, inajiita Morrison Prima, mi sijaingia seko. Tukakaakaa, tulikuwa tunakaa Kiambio, tukakaakaa Kiambio, ikakuwa kulikuwa bado na machallenges tu mingi, na kuna madam fulani alikuwa ameandikanga sizi yangu kwa saluni yake. Huyu madam alikuwa anajua tuna wazazi. Sasa ikifika mahali sister yangu ameanza kuniletea za ovyo, huyu madam akanichukua, alikuwa na watoi maboi.
Wacha nikuulizeje, hapa sister yako amekuletea za ovyo, uko na miaka ngapi?
Nilikuwa I think hapo nilikuwa na miaka kaa 10 hivi. Sasa yani tulikuwa tunafurugana, unajua alikuwa anamwangalilia watoi. Sasa kuna huyu madam, huyu madam alikuwa anajua tuna wazazi. Sasa alikuwa amechukua sizi yangu kama msichana wake, yani alikuwa tu ni madamu kubwa kama mama tu, unaona. Sasa akanichukua, kunichukua pia alikuwa anakaa Kiambio, akanipeleka Salem. Hiyo Salem sasa ilikuwa inakaa nikaa estate, hizi nyumba za kanjo. Nikaenda kukaa na mama yake. Sasa nilikuwa nakaa huko, nikiona ni kubaya, natoroka naenda kwa sizi yangu.
Na saa hiyo sasa unakaa huko, ulikuwa unaendelea na mama yako?
Nilikuwa tu shule.
Okay.
So niseme tu hiyo time nikiwa mdogo nikaguria tu area mbili, nilikuwa nakaa kwa huo shosho. Nikiona wamenibo natoroka naenda kwa sisi yangu. Sisi yangu akakuja akahama Kiambio akaenda Kayole. Sasa venye alienda Kayole ikakuwa nimemfuata Kayole. Tunakaa Kayole bado mimi nasomea Baha. So naona shule ni mbali, ni mbali na penye tunaishi. Ikafika mahali sizi yangu anipatii fare, nikiitishwa kitu shule anipatia, ananiambia niambie walimu mi sinanga wazazi. So ilikuwa kitu yote nikiulizwa ni mi sinanga wazazi. Ikafika mahali anipatii fare hata ya shule. Ikafika mahali mi nikachoka, nikaona hata hii shule natoka nikaa nienda shule nabeba manguo zangu kwa bag. Nikitoka nikienda naenda natoa uniform, navaa nguo zangu naenda napiga mandirau zangu. So nikafanya hivyo nikafanya hivyo, sizi yangu akakuja akajua siendangi shule, akaanza kuniletea za ovyo. Mi nikatulia tu.
Saa hii umekataa shule ukiwa class?
Bado sikukuwa nimekataa, nilikuwa naenda saa ingine siendi. Ile design hauna fare, unaishi Kayole, unasoma Baha, huko ni mbali sana. Saa maybe nidandie gari, niingie kwa gari na nikatae kulipa. Sasa ikafika mahali nikaona sipewi fare, wacha hii masomo ikae. So nilikuwa class 8. Nikikata shule nilikuwa class 8. Ndio niliona mimi nimefika penye nimefika, na ndio ifike hapo. Siku yangu kuna kitu nilitishwa shule, nikamwomba do akabonda. Na saa ingine tulikuwa tunaenda vibarua. Unajua tukienda vibarua tunaweza enda tufue, Tupewe do, yeye ndiye anabaki na do. Niliendanga kuitisha do, akaniuliza hapa unanunua keroma? Nikamwambia zi, unalipa nyumba zi, unaitisha pesa ya nini? Ikabidi nimetulia. So alikuwa anaekanga do za chama, nikajua unaninyima do, nimeweka do za chama mahali fulani. Mi nikaenda nikachomoa, nikachomoanga ka 500, nikaingia ingia.
Vile nirudi akaniambia nataka pesa yangu. Nikamwambia mimi hakuna pesa nilichukua.
Sasa hii 500 umechukua, hautaenda kulipa shule?
Hiyo ilikuwa ya shule. Sasa nikaenda bado nikakaa, nikashikwa na hasira, nikaona ai, nikaona huwa ananibeba ufala. Nikaenda hiyo pesa nikakula, nikakula tu polepole, ikaisha siku 2.
So ukarudi home.
Sikutoroka, pesa nilichukua na nikarudi jioni. Sasa venye nilirudi hiyo siku ikakuwa sasa ni kingi, ikakuwa tumefurugana, amenibondea, ameniambia nirudishe do, kama sirudishi do labda niingie ingie. Sasa venye aliniambia hivyo, obvious mimi sikukuwa na pesa, mimi nikadhani ni joke. Tukatulia tulia, nikapika juu mimi ndo nilikuwa nafanya mashughuli kejani. Nikapika, keroma ikaiva. Nilipikanga na sikuonja chakula, niliambiwanga nikuzidi. Hauna do, kanyaga friend. So tumeishi Kayole.
Akakufukuza?
Akanifukuza usiku saa 6. So tunakaa Kayole. Stage ni stage, ilikuwanga stage ya namba 20 hapo Sowe. Unaona nyumba ni hizi za stage. Unajua sasa hizo nyumba ziko karibu na barabara, si kama hii. Nilienda nikalala kwa balcony. Nikasikia hapana, hii njeve imezidi. Tulikuwa tunakaa first floor. Ground floor kulikuwanga na hizi viti zenye unapatanga msee ako na viti mingi ameweka zingine nje. Nikaenda nikalala kwa hiyo kiti. Caretaker akaamka usiku akanipatanga hapo, we nikasikia aibu, nikazidi, nikaona ameniangalia, alikuwa nienda kwa choo, kwenda kwa choo na mimi nikatoka nikazidi. Nikaona we wacha huyu jamaa sirudi anipate hapa ashindwe rada. Sio hivyo ndio mimi nilitoka kwa sisi yangu na nikaenda kuenda nikaenda kuishi sasa area inaitwa Eastleigh. Huko Eastleigh kulikuwa na mabeshte wangu, nikaenda kukaa na Mamorio hapo Baha. So kwanza nikaenda kukaa na beshte yangu fulani kwao huko. Sasa nikatulia nikatulia, unajuanga akufukuzaa kwambii toka. Kulikuwanga kumenyesha, nikatokanga nje nikazidi kurudi, nabishanga mlango, nabisha nabisha, ifunguliwi. Nalalanga hapo nje hadi asubuhi. Inabidi nimeona he, huku rada ni chafu, mi sitakikani huku. Nikaenda nikakaa na mademu mwingine tena hapo, we tukatulia tukatulia tukatulia, ikakuwa sijui ni kama chalia mmoja nikaa ananitaka we si mimi nilifukuzwanga, nilitumwanga kwa duka, kurudi nikaambiwanga, "Kate, nguo zako ndio hizo hapa, hata hakuna haja kuingia, beba makladi. Saa hiyo hujui unaenda wapi." Ai, labda niachane na hizo manguo hapo. Nikaachana na manguo mimi nikaenda nikapiga mandirao, nikazirudia majioni, nikaenda tena kukaa na mademu wengine. Mwenye nyumba alikuwa anaitwa Wairimu, lakini hakukuanga hapo. Hiyo nyumba ulikuwa unapata tunakaa mademu karibu wa sita.
Na saa hii mnakaa hivi, pesa za chakula mnatoa pesa za kulipa nyumba wapi ama?
Hiyo nyumba ilikuwa inalipwa.
Kwa nini?
Hiyo nyumba hiyo ya Wairimu alikuwa ameachiwanga na guka yake, so nyumba ilikuwanga ni yao. Yeye alikuwa anatuacha tu hapo. Sasa sisi tunajitafutia za Kiroma. Ikafika mahali nikaanza kufanya kazi kwa Woria, nikafanya kiasi, nikaona ikifika cha malipo tunasumbuana. Ai, nikaona hutaki kunilipa doo yangu, nikaenda nikaanza kwa nyumba, nikaangalia kenye imetosha pesa yangu, nikanyanyua nikazidi. Sasa nikakaa nikakuwa na kachali kengine, but kalikuja pia hapo kalikuwa ka crime. Ikakuwa ameshikwa. Sasa nilikaa nao madem, nikafika mahali nikaenda nikakomboa nyumba yangu. Sasa nyumba ya kwanza nilikomboa, I think nilikuwa hapo na 15 years. Nikakomboa nyumba yangu, ilikuwa nyumba ya 700. Nikatafuta mattress. Tu mabeshte wangu kuna wenye walinipatia mashiti za kutandika. Sasa nikaanza tu ka life hapo, but sikukuwa na vitu mingi, ka mattress, ka stove, nikakuwa natafuta tu vibarua hivi. Unaona, bado huwezi kosa ujanja. Wewe ikafika mahali aka kachali kangu kakashikwa, kumbe kalikuanga mbele mbele na hata mimi sijui. We
Mlikuwa mnaishi naye?
Hatukuwa tumeishi naye, lakini watu walikuwa wanajua ni chali yangu.
Sasa kushikwa we, ikakuwa natafutwa pia mimi nikaingia kichaka. Nikaenda geto ingine sasa.
Sasa ukahama Eastleigh.
Hiyo hata sikuhama, nilienda tu, nilienda kaa nimeenda, niliacha vitu manguo ndio nililetewa. Unajua noma ikishatokea ubaki hivi. Noma ikitokea unachanga hata vitu nyumba mzima. Unaenda venye huko mwili yako unaenda kubaia vitu zingine mbele. Sasa nikaenda kukaa Kiambio. Sasa nika survive survive huko. Huko pia nikapatana na kamjamungo fulani kakanikomboleanga keja, nilikuwa na best yangu alikuwa anauza kahawa, akanivutisha rada ya kuuza kahawa. Nikaanza pia kuuza kahawa, napata do. Sasa hapo ndio nikakuja nikapatana na jamaa fulani hapo. Kuna base fulani ilikuwa base ya nguai. Nilikuwa naendanga kununuanga nguai huko. So kuna jamaa alikuwa Eh, nilikuwa nachoma.
Ulikuwa unachoma?
Hiyo ilikuwa ni sheria. Sasa nikaendea nguai napata sasa kuna mtu ananitaka hata sinunui, naenda najengwa zangu eh. Sasa nilikuwa naenda. Akakuwa ananitaka, nikakuwa nalenga lenga. So ikafika time fulani huyu jamaa nilikuwa na yeye alikuwa mtu wa madeni. Akanileteanga chain, kuniletea chain, akakuja na chain. Nikamuomba akaninyima. Na huyu jamaa huku kwa nguai anakuanga na chain. Na huu ni dai. Nikaomba huyu akaninyima, nikaona ah, Mori umebonda na chain yako. Na mimi najua penye naweza pata yangu. Tulia. Nikaenda nikamwambia huyu jamaa rada, nikiingia box yako utanipea hiyo chain. Akaniambia ni chain unataka tu, nikamwambia eh. Akaniambia eh. But huyu jamaa mwingine tulikuwa tumebondeana karibu miezi 3, hakuna kenye tunadu. Unaona? Sasa venye huyu aliniambia unataka chain, nitakujenga. Eh, mi kusikia najengwa chain, si mimi nataka kufilishana. Mimi nikaenda kupewa chain. Huyo jamaa alikuwa anakaa Dando. Sasa tukatoka, sasa mimi nakaa Kiambio, tukatoka Kiambio tukaenda kwake Dando. Kwenda Dando, mi hakunipea hiyo chain yake, lakini alinibaia yangu. Nikatulia tulia huko, akabonda nirudi area, ilikuwa kitu kama Friday. Sasa nikarudi area kitu kama Monday. Monday nikarudi niko na chain yangu, nimebambika aje. Sasa huyu jamaa ndio alikuja akanioa.
Sasa okay, nani amekuoa hapa? Wa Dando ama huyu mwingine?
Huyu mwingine alikuwa amenikombolea tu, alikuwa amenikombolea nyumba na hata alikuwa na mama. But sasa alikuwa mtu wangu, tukakuja kwa kuna heshima ndogo. Sasa hataki kunishughulikia, ikakuwa sasa tumekosana, but tunaongea na hakuna kitu tunadu, tumekosana miezi kaa 3. Sasa si alikuja kunifilisha chain. Sasa si mimi akaninyima na huyu wa Dando ako na chain. Sasa pia mimi nikiendea chain yangu pia mimi nifilishane. Sasa unaona hii chain ilifanya nikakuwa bibi, nikapata mimba. Chain yenye nilitaka tu. Sasa juu nilirudi kurudi, nikakaa kidogo, mwingine pia ni kichwa mbaya, kaninyang'anya chain. We, ikabidi Sasa hata sijui kama niko na ball.
Uko na ball?
Alikuja tu akanigonga akashindwa nimetoa chain wapi. Wewe ni ile tene, ukiwa na chain hata kama ni moja, ai wewe ni kusema. Wewe ni kusema. Sasa nadhani mimi nimekuja nimerori aje ndio chain yangu. Kapatikana kwa chocho nikapigwa nikanyongwa chain ikaenda. Ikabidi sasa nitafute Kiswahili ya chain irudishwe juu sasa hii chain italeta mambo. Nikaenda nikatafuta Kiswahili nikaongea chain ikarudi. Chain kurudi sasa nikatulia tulia kiasi. Kutulia kiasi, huyu jamaa sasa nikaona nikaa nang'oa na mimi naona hapa tena kunataka kukuwa na kamaneno. Hawa wasee wote ni vichwa mbaya, wanakaa ni kama wanataka kuvurugana juu yangu. Ah, na mimi nikaona huyu jamaa mwingine ako na mama na bado ni kamalaya. Na huyu jamaa ameshakufa na mimi. Ah, nikasema acha nizidi. Nikaenda kukaa naye Dando sasa. Yeye alikuwa anaishi Dando. Sasa hivyo ndio tukakaa. But sasa jamaa alikuwa pia yeye alikuwa wa crime but sikukuwa najua. Mimi nikakuja nikajua baadaye. Tukakuja tukakaa kaa, nikakuja nikazaa first born wangu sasa. Sasa kuzaa ndio nikajua kuna rafiki yake alikuwa amekujanga mitini kwetu. Huyu rafiki yake, sasa mimi nilikuwa nashindwa mbona huyu jamaa haendi kwake. Kumbe jamaa alikuwa anakaa coach. Alipiga mama nini? Alimpiga ride sijui ama ilikuwa ya mapaja ama ni ya haga.
Akimwibia ama mama?
Walikosana ile wako kwa nyumba wanafurugana. Ile kufurugana kumbe ilikuwa ni dikwara. Unajua dikwara inanga control. Ukishashika ni hivyo. Jamaa alistukia amepiga mama risasi ya mapaja pa.
So ikakuwa ako Mokia anatafutwa na mimi sikukuwa najua. Sasa niona tu jamaa amekuwa makwetu. Nikabidi nikabondea mtu wangu nikamuuliza, kwani rada? Kwani rafiki yako amekuja tu kuishi huku forever nini? Sasa mimi kukaa baadaye nasikia we kumbe ni noma. Huyu jamaa anarudingi kurudi mtaa yake, kurudi Koch hata kaangi. Huuliwa. Huuliwanga tu hapo Koch kwanza na uliwanga mbele ya mamake, mamake alikuwanga na hoteli. Hapa ndo nakuja najua he, kumbe watu si wazuri, watu ni wanyama. So mimi nishakuanga mama, sina pa kuenda, nilishazaa, unaona? Sasa nashindwa tena niende tena nianze life. Vitu sina, vitu za keja, vitu za keja niliuzanga. Sasa nilienda kuishi na huyu, kwanza vitu niliacha kwa beshte yangu, kwanza kwa beshte yangu. Ule jamaa wa bibi akaziraundia. Kuziraundia akazibeba Kimang'ota akakuja akaziuza. Kuziuza mimi nikasikia mwenye ameuziwa na mimi nikamround. Kamround tu nikiwa manguai zangu tu nimenyanya nimekasirika. Ai, nikapata yuko na mlango ni nikavunja mlango nikatoa vitu zangu na nikauza mara hiyo hiyo. Na nikaenda Dandora.
Ungetafutwa?
Ai, huko tulikuwa tumezoeanga masini, tulikuwa kwanza mbogi ingine hapo ungejaribu kutukosea. Hata mmoja wetu. Ulikuwa unajaribu unachukua chali ya mmoja. Nakwambia tunakukabisha na tunakuibia. Tunakukabisha kwanza, uko na viatu kali tunachukua. Longi ni kali tunachukua. Kwanza mwingine alikuwa Tunamwacha na kashot, si tunakupea kashot, tunawama tunakupea shuka.
Aende uchi.
Si kama umetuzoea tunakupangia, tunasema kale kametuzoea. Kanapitanga ile njia tukatai hapo. Sasa tushakupangia, tushasema akiwa na longi kali tunaenda nayo, viatu. Akiwa hadi na wivu anabomolewa. Ati ameshuka wivu, ameshuka jana na ni kali, anabomolewa. Umetuzoea. Nakwambia kuna mtu alikuwa anatukanyaga.
Ulikuwa mbaya.
Ai. Sasa kuna demu mwingine tushaifanya mbaya. Alikuwa ametoka kwa chali yake mwingine. Alikuwa tu dingo. Sasa ametolewa rada, ameachiwa karibu miti 10. Ametoka Eastleigh kubuy malongi, ako na longi tatu na amebuy whip. Tushamtegeanga, tushajua Rifa ako na rada. Tulimpona mado na kila kitu. Na hakuna kenye utafanya, na utatuona tu. Nakwambia hakuna kitu mtu alikuwa anatuambia. Tulikuwanga karibu wasichana wanane. We, hiyo saa tulikuwanga Eastleigh. Ndio nikaendanga Kiambiu, vile nilienda Kiambiu kwanza nikatulia, lakini bado watu walikuwa wanaogopa.
Sasa tuko hapa Na unaona hapo umepata mtoto, uko Dando sasa. Ndio umeenda umechukua vitu zako kwenye
Nilichukua vitu, nilichukua kabla nizae.
Okay, fine.
Ndio venye nilivichukua ndio sasa nikaenda. Huyu mwenye alikuwa ameuziwa vitu alienda stenje, lakini ni bure. Alienda stenje lakini ni kazi ya bure tu. Sasa ikabidi nimetulia tu juu hata huku nilishafanya sini. Huko nilikuwa nimefanya sini ya kuchukua vitu, kuvunja mlango wenyewe, kuchukua vitu na kuuza. Sasa mimi nime maintain tu Dando. Sasa nikakaa nikakaa, huyu jamaa sasa akakuwa bado ni wa mangori tu, anafanya tu mangori, akafanyanga ngori zingine, ikabidi tuhame Dando. Tukahamanga, tulikuwa tunakaa phase 4, tukahama phase 4 tukaenda phase 2. Tukakaa phase 2, tukakaa phase 2 kidogo, lakini phase 4 ndio tulikaa sana. Phase 2 tulikaanga ni kama mwaka, alafu sasa tukahamia Chokaa. Tukahamianga huku Chokaa sasa. Jamaa huku sasa nilikuwa na watu wawili sasa. Tuka maintain, tuka maintain. Saa alikuja ikakuwa anafanya, but wazazi, mama yake ndiye alikuwa, buda yake hakukua. Saa mama yake alikuwa anajua zile shughuli anafanya, na kulikuwa na pasta mwingine hapa ati alikuwa anamuombeanga.
Hebu niulize sasa, na wazazi wa huyu mwanaume wako huku Nairobi ama wako nyumbani?
Hiyo time tukihamia huku, tukihamia Chokaa, babake alikuwa amekufa. Babake alikuwanga Koch, but mamake alikuwanga nyumbani.
Okay.
Saa babake alikuwa amekufa, tukafanya hiyo shughuli ya matanga. Kuna sini walikuwa wamefanya, sasa hiyo sini ndio ilishughulikia hiyo matare yote. Ndio tukahamianga huku, sasa ikakuwa kumeuzi. Vile kuliuzi ikakuwa tumehama. Mimi nilikuwa nakuja tu naambiwa tunahama. Nakuja nishapewa doni kwa mateketeke. Sasa tukakaa mingi huku. Kukaa huku mamake na yeye ako nini? Mamake ako tu nyumbani. Tukatulia, tukatulia tulia, alikuwa bado alikuwa wa hizi mambo za shake.
Saa ikakuwa kuna scene fulani ya Shake imetokea, amekuja ameshikwa, akakaba mlolongo. Sote mwenye alikaba mlolongo, huyu pasta wake alikuwa anamwombea ati akiingia shughuli angukie uradi, mara kitu yezi mfanya.
Pasta sasa.
Eh, lakini sasa mimi nashindwa, huyo hakukuwa pasta, huyo ni alikuwa mganga. Sasa mtu ulikuwa ati mtu anakutengeneza usiende kuiba ati utaone sijui utafanywa nini, na mbona aliuliwa? Si angeuliwa?
So mmehamia Chokaa then?
Tukamia tu kutoka tuka maintain huku, ikakuwa ameshikwa. Huyu pasta sasa, unajua alikuwa amemkalia akili, nikawa kuna venye alikuwa amemfunika macho na akakuja akafunika mama ya jamaa macho. Sasa ikakuwa mimi ni mbaya. Yaani mi sasa, yani tu mi nakaa tu mbaya. Ikakuwa jamaa ameshikwa, kuna do kinatafutwa. Hii do ikakuwa mi nitafute do kiasi, mokoro atafute do kiasi. Mi nikatafutanga do, kutafuta do, kupea mokoro do, mokoro akaingia mitini kwa pasta. Sasa hataki stori zangu, ako tu kwa pasta. Ikakuja time fulani mpaka nikashikwa. Sasa jamaa alikuwa Jamaa alikuwa hizo mashughuli, but sasa tulikuwa tunauza bangi.
Sasa wewe umeshikwa.
Sasa tulikuwa tumesafisha rada na hiyo, unaona? Sasa venye hata alikuwa ameshikwa, mi sasa nishasoma rada najua. Sasa pia mimi nimebaki nikiendelea na shughuli ndio nipate hata do ya kukula, unaona? Sasa nikakuja nikashikwa nazo.
Sasa uko na watoto wawili.
Nikakuja nikashikwa nazo. Kushikwa nazo, we mokoro si nilikuwa nimempatia ile do alikuwa amesema tutafute, akaenda kukaa kwa pasta. Nikamwambia madhe, nimeshikwa. Ile do ulikuwa nayo si hata unini kiasi, hata unijenge kiasi nibonge nao makarao. Akaniambia niambie marafiki wangu wanishughulikie. Nikasema iko tu sawa, nikapambana tu na hali yangu. Huyu pasta alikuja ambako akaanza kuuza vitu zangu na mama ya boy.
Za nyumba.
Eh,
Sasa boy ako wapi sasa?
Boy ameshikwa ako ndani.
Na wewe uko ndani.
Mimi sikuenda ndani, mimi nilishikwa tu nikaenda stenje nikakuja nikatoka. Boy sasa ndiye alienda ndani akaenda jela.
Na wanauza ukiwa wapi sasa?
Yeye alikuwa ameshikwa.
Nasema si pastor amekuja na mama ya boy kuuza
Na kwa sasa kulikuwa na kitanda ya chuma imeundwa, ilikuwa inafaa nichukue. Mimi walienda wakachukua bedi na sijui, na bedi alikuwa ameacha kama amelipa do bado do kiasi. Mimi nikachukua hii do nikasema wacha nijaze hii do nichukue hizi, nichukue nini? Nichukue hii kitanda. Nikajaza do nikaambia mtu wa bedi wenda kuja tu kitanda. Unaona? Kumwambia hivyo sika kwa kitanda imebaki tu huko. We mimi kukaa kidogo nastukia kitanda ilishakujua ikabebwa, mara vitu zingine za nyumba zikuje ziuzwe. Sasa mimi unajua Ati wanauza sijui washughulikie boy.
Wanauza wafanye nini na pesa?
Na ni uongo, pesa walikuwa nakula na pasta. Pasta alikuwa amemfunika macho.
Na this time wanakula hii pesa mzee amezikwa.
Msayo mzee baada alikuwa ameshikwa.
Sio mzee wako, sasa baba ya
Babake alikuwa ashazikwa mpaka hiyo story iliisha. Unaona?
Sasa wakachukua na ya
Pasta sasa, yani pasta naye alikuwa na bibi. Unaona? Nile pasta alikuwa akiona penye kuna do, lazima kuna venye atafanya, unaona? Yani anataka do. Saa ikakuwa ako ndani tu, mimi naenda namuona. Sasa mamake alikuwa anatoka tu nyumbani akijisikia, ananipigia akiwa country bus, ati niko country bus nikujie. Hata hajanipigia akikuja, mi tu namuendea. Akifika kwa nyumba amefura, anataka kwenda kuona kijana wake. Na sio mimi na hustle na risk, ni kurisk na risk, lakini yeye hata shughuliki na mimi. Yeye anashughulika na kijana wake na wajukuu wake. Mimi sasa ikafika mahali nikaona hiyo siku yenye nilishikwa nilikasirika. Vile aliniambia marafiki wangu wanishughulikie, nilikasirika, nikamwambia, nikamtumia meso, nikamwambiaje, nimesha kuona hauna kazi yangu, wewe uko tu na haja na wajukuu wako, mimi hauna haja na mimi. So alikuja akasema mimi nilimuongelesha mbaya, nikamtusi, sijui nika nini. Mimi nikasema tu ni sawa. Sasa kijana wake akakuja akatoka. Vile alitoka ikakuwa sasa, unajua mamake ashapeleka maneno mingi, yani story imekuwa kubwa, na bado alikuwa mbaya.
Sasa mimi nikasikia jamaa ametoka, nikatoroka. Naogopa kwanza tupatane. Alafu kuna jamaa alikuwa ananitaka. Mabeste zake wakaenda wakamgonga. Sasa mtu alikuwa ananitaka, mabeste zake wananichunga. Sasa kuna mwenye aligonga na alikuwa ananitolea rada na hakuna kitu nilikuwa nimefanya naye. Nikamwambia, "Oh, mumemgonga na hata hakuna kitu mfanya naye. Sasa leo nitafanya. Mkimgonga mumgonge kitu iko." Wakidhani ni joke, leo mimi nikafanyanga hivyo. Hey. Sasa wakaambianga mjamaa, mjamaa si alikuwa amerudi kama amekasirika.
Hiyo ilikuwa 20?
Hiyo ilikuwa kitu nini? Ilikuwa 2018. Sasa jamaa amekuja kama amekasirika. Sasa unajua lazima uogope, ukishikwa utagongwa. Sasa mimi kwanza nimetoroka. Sasa kutoroka, jamaa kashika mafinyo mafinyo. Yote mtu kulikuwa na keja ya kuishi na bado kuna kakeja kama bati. Keja ya mashughuli sasa. Sasa mimi nilikuwa najua nimetoroka kwa keja naenda kulala huku kwa mabati. We, nilienda kwa mabati usiku nilipata jamaa alikuja. Unaona sasa mlango, akatoa konchi ya mlango. Akaniwekea konchi na kifuli hapo. Amebeba kila kitu ya hiyo nyumba amepeleka kwa main house. Na saa hiyo yeye ameenda akafunga mlango ameenda kuwa ocha. Sasa mimi nimebaki nikihangaika, sina manguo, sina, niko tu hivyo venye niko. Watu wako na mamake saa hiyo.
Wako
Sasa mimi nashindwa sasa mimi nafanya nini? Nikatulia tu nikangoja akakam. Akarudi akanisuka akanisuka, nikatakia kwa box, nikajipeleka kwa nyumba. Akajifanya hata oh, yeye hana maneno, iko tu sawa. We, si nikatulia tulia. Tukakuja tukakosana kidogo, na nakwambia si niliundwa hasira zote za jela, eh? Hasira za ule mwenye ati mumemgonga na sifanyangi leo naenda kufanya. Hasira sijui za uliongelesha mamangu vibaya. We, nakwambia nilipigwa vita ingine kamili. Nilikuwa nashindwa hadi kuamka penye nimelala. We, nikakuja nikarecover. Sasa alikuwa akisha kugonga anatulia, jua kwa mimi nao nilikuwa nagongwa nikirecover. Na mimi naingia mitini. Mwezi sionekani. Sasa si nilikuwa na hizi alikuwa amenibaia mingi, nilikuwa na hizi. Na mimi nikiingia mitini, naenda nikisota nauza kacheni nakula, nikisota tena nauza kapete. Nikiwa na simu kali nikisota nauza.
Sasa watu bado wako nyumbani?
Ni watu wako na mamake. Sasa venye alitoka nikamwambia, si venye tulikuja tuongee kabla nigonge, nikamwambia si ulete watu tukae tu na watu hii. Na watu ati hapana, watu wanakaa na mama yangu. Sasa mama yake alikuwa anajua ni wa shughuli na bado alikuwa alichukua watu hii. Ndio jamaa kutoka shughuli anampea maziwa mzuri, maziwa mzuri juu bado tu jamaa tu alikuwa ameniweka fiti. Sasa mama akaona hapana, na bado alikuwa anajua mimi sina wazazi. Hiyo hata nikikaa tukikaa watu wa kwa mzae walikuwa wanakujanga wengi sana. Mimi nimekaa na watu wa mzae wangu wengi. Mimi hata mtu wa kwetu hakukuwa na kama. Watu wa mzae ndio walikuwa na kamingi wengi. Sasa huu hao walikuwa wanajua huyu hata ana watu wa kwao. Huyu anakuanga tu peke yake. So unaona hata wakikuja kufanya hizi vitu zote walikuwa wanajua hakuna mtu mwenye ako saidi yangu. Sasa mzae nikakuja nikatoroka. Kutoroka nikakomboa kakeja. Sasa hiyo ilikuwa ni kitu 2019. Ikakuwa sasa nimejificha hata sionekani. Yaani mambo ni mingi, bado ananitafuta, akipatana na mimi tena ni noma. Unaona? Sasa ikafika mahali, unajua pia na maneno ya watu wawili ni ngumu. Mnaweza patana tena muongee, murudiane hata kama wasee hawajui chini ya maji. Sasa ikakuwa tu tunabonga, tunabonga, but mamake hakukuwa anajua. Hii 2019 nikakujanga nikashikwa. Kushikwa Nimeshikwa sasa nilikuja venye nilianza kujikalisha, nikaanza sasa pia mimi nikaanza kuuza nguo hii.
Umeshikwa na kwa nini?
Sasa choche zote za nguo hii jamaa ndiye alinionyesha, yaani yeye ndiye amenipeleka na rada yote ya shughuli kila kitu, yeye ndiye amenivutisha rada. Sasa alikuwa anaendeanga coach. Akanionyesha choche coach, sasa mimi nikakuwa naendea coach we. Sasa nikawa mjamaa unishikanisha huko coach, nashikiwa coach. Kadere mwenye alikuwa ananibeba wa pikipiki, sasa nikaa alikuwa ananidai nikabonda. Kubonda. Sasa nikawa ni kama alikuwa ameambiwa kasuke kakiingia box ukikateka na mimi natokea. Unaona sasa hiyo design. Sasa mimi nikaa nilivuta rada. Sasa huyu jamaa wewe jua nilikujanga nikashikwa na nilikuwa na dereva wa pikipiki. Dereva hakushikwa. Mimi nilishikwa peke yangu na bangi zangu, dereva akaenda. Wengine wameshikwa hapo na madereva wao. Na huyu jamaa ndiye alikuwa wa kwanza kujua nimeshikwa.
Akipigiwa simu ati ano, ati mtu fulani ameshikwa, ati najua.
Ni amekuuza.
Sasa mi nikaenda nikashikwa bado, pia mi nilikuwa tu bado mang'amang'a, bado mapolisi wananiongelesha, pia mi naongelesha shondi. Nikakuja nikapelekwa, nilishikwanga kitu kama Friday, nikalala huko hadi saa 3, nikalala nikaenda kotini Monday. We Monday sasa naona walai sasa kumekuwa kungori, walai mimi nazama. Hey.
Umefika kwa bao.
Nimefika sasa. Kufika ikakuwa tu wenyewe ishakuwa, ikakuwa nimesukumwa sasa. Sasa vile nilisukumwa, huyu sizi yangu ndio tulikuwa tumekosana, ndiye alinitenda, lakini mi niliona alikuja akanishughulikia. Nikaona ni kama kuna ile kitu alikuwa ananifanyia, anionyeshe, yani ako sorry kwa zile vitu alinifanyia. Mi nilikuja nikashikwa, nikasukumwa. Kamaliza wiki 2 nilikuwa naongea na mzae. Nilikuwa naitishwa karibu kiete na hiyo do hata kwake haikukuwa kitu, angetaka kunitoa angenitoa. Nikamwonyesha we, mi pande yangu kumehusu, mimi anaonyesha najua, ikakuwa atanishughulikia, atakuja kuniona. Sasa siku yenye ilikuwa ati mara atakuja kuniona, we huenda akapiga tenje ati yo, mi hata sijui ulifanya nini mokoro wangu, mi hata sijui oh, ameanza kuleta pesa za ovyo, yani ile design hataki kunitoa ama anataka nikae nikaa nambembeleza. Mimi leo mi nakwanga mjinga, mi sijuangi kushinda nimesuka mtu. Mi nakwambianga tu kaa inaweza ni sawa, kama haiwezi pia iko sawa. Nilimwonyesha rada, unanishughulikia mi nishughulikie. Ati yeye ulitukana mamangu, sijui ulipasha mamangu, sijui nini, akaanza kuleta riba mingi. Nikamwambia braze, kama Mungu alikuwa amepanga ndaoze huku ndani, wacha nioze, na kama alikuwa amepanga nitatoka, utaniona raia.
Na sasa uko wapi? Saa hii uko jela gani?
Lang'ata. Sasa nilikuwa nimemaliza wiki 2. Nikakuja nikakaa, nikablock hiyo namba. Mimi nakwanga mtu wa hasira ya haraka. Nikakuja nikablock hiyo namba na nikadelete na nikatulia. Nilikuja nikamaliza miezi 3 na nikakuja nikatoka na kichweza. Sawa, si hata nakwambia unaambiwa kitu kifanyika ndio unajua wale mamuri wako wa ukweli na wa uongo. Nilikuwa mpaka na beshte yangu fulani, huyo ndiye alikuwanga trust wangu mpaka nikishikwa, yeye ndio nilipatia key yangu hivi. Kamwonyesha ndio chukua ya shirt fulani na fulani uende uuze. Wewe nakwambia venye nimeshikwa niko stendi hata sijasukumwa, ashakuja amevaa hoodie yangu. Ashakuja amevaa kahoodie kangu. Nikashindwa rada. Alikuja amepandisia hoodie yangu. Nikashindwa gai, nikaona kumbe huyu best yangu ananionanga tu nimepiga luku yangu anapangia. Mimi nikatulia. Sasa hii siku nilishikwa, mara alienda akalala mpaka na msee kwangu. Nikakuja ni yeye ndiye alikuwa amenisimamia hiyo shughuli ya kunishughulikia. Sasa ananipeleka tu hivi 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 hivi.
Na aliuza kitu?
Kuna chenye aliuza ni yenye nilimwambia tu auze. Nilikuwa na gas na kaufa, nikamwambia ziuze. Hizo aliuzanga. So ikakuwa mi nimesukumwa. Huyu dem ndiye alikuwa anajua jina yangu. Mi najua mtu watu wananijua kama mama ye. Sasa jina zangu really msee ajui. Ukikuja kumwambia ati yo natafuta kazi, mtu anakuuliza wewe ni nani? Wewe ni nani? Unaona? Sasa dem anaambiwa na wasee, tuambie jina ya mama hata tuende tumuone. Dem amekataa kuambia watu jina. Nasikia dem alikuwa na kitabu anachangisha do. Alikuja akachangisha do na hata hakukuja kuniona siku moja, na alikuwa morio wangu. Hakunionanga. Sizi yangu ndio alikuwa anashughulika. Anakuja ananiona, ananiletea mabrasha na kwanza sizi yangu hiyo siku nilishikwanga. Nilishikwanga kama Monday, nilisukumwa, nilipelekwanga Lang'o Monday. On Wednesday alikuwanga amekuja. Unajua sasa alikuwa ananijua, anajua majina zangu, akakujanga akanitafuta. Akaniambia usijali, mambo itakuwa tu poa, ndakushughulikia. Nikamwambianga tu sawa. Akakuja kama ameniletea brush, ameniletea nini? Aliniletea mabrush, ngoza, Colgate na mafuta. Akaniambia ndarudi kukuona. Sasa ndiye alikuwa anakujanga kuniona, saa ingine ananitumia do ya kukula, ati mtu mwingine ati mori ama nini, Hakuna mtu alikujanga.
Na sasa Hii pesa itaingia aje Lang'ata?
Mimi ni kuna venye sasa si kuna anaenda anapea in charge, anapea, unaona sasa akikuja kuniona kuna kitabu inaandikwanga, ukileta kitu hizo vitu zenye umeleta mtu anapewa. Alafu sasa hiyo kitabu wanaandika hapo mtu umeletewa do, but hiyo pesa upewi, hiyo pesa inapelekwa kantini. So hii do utakuwa unanunua vitu ukiwa ndani. Unapatanga kuna makeki zinauzwa, Kuna unapata maziwa iko, mkate, unaona? Sasa hizo ndio vitu unapatanga mtu anabuy ama mboga, omena. Unajua huko chakula inakulwa ni maragwe na sukuma, na sukuma nayo ni moja hivi full ikiwa kutoka kwa mti na maragwe. Siku ya nyama ilikuwanga ni sijui ilikuwa siku mbili, ilikuwanga ni Thursday na Saturday.
Haya, sasa umekuja umetoka Lang'ata.
Nimekuja nikatoka nikarudi raia. Sasa huyu jamaa amekuwa anasikia vibaya na nitafuta kimangoto, lakini ilikuwa hiyo ma 2019 ikiishaisha. Saa to cut long story to be short, sasa ikafika mahali ikakuja ikakuwa hapa 2020, hiyo ilikuwa ni 2019 ikiisha. Sasa ikakuwa 2020, sasa kuna venye tu kulienda kukakuwa, nikakuja nikakuwa sasa na tu nikakuwa na mimba sasa.
Sasa umerudiana na huyo bwana yako ama
Hatukai. Sasa kuna venye tu tulikuwa tunapatana, but sasa hatukuwa tunakaa, unaona? Sasa akakujanga akauliwa. Hii time akiuliwa alikuwa amekuja kunitafuta toka before, amenitafuta toka tuongee, lakini sasa unajua watu wa Mauru wanakuanga na kitu ambayo hakuna ule mtu anatakanga aonekane yeye ndiye anabembelezana. Kila mtu ako na kiburi. So alikuja na mimi kumuona, mimi nikabonda, alikuwa na best yake. Huyo best yake hakukuwa na achana, alikuwa anapendana. Huyo best yake hata alikuwa anapatana na mimi, anaanza kunipasha tu, yani ananichokoza but hawezi niguza. Ni kama alikuwa anaambia ukimpata wewe mgusi, hata akikutusi usijaribu kumguza. Saa mara mingi nilikuwa na tunapatana na huyo tunapashana. So hiyo day walikuwa na yeye na sikukuwa najua jamaa alikuwa amejisunda mahali. Huyo best yake akaanza kunitafuta maneno, nikamwambia wewe usijaribu kunianza, usinianze, mimi sitaki maneno. Kaambia hata umri yako nilimuona na hata hakuna kenye alinifanyia, hata hivyo unaniambianga sijui atanifanyia nini. Kumbe jamaa anasikia kidogo kidogo, nikaona jamaa wewe, labda nitoke siaka, nikaingia mitini. So hiyo siku ilikuwanga saa to saa to niko na huyu jamaa na bado nilikuwa nimemtusitusi kwa simu. Anaambia nadhani uko penye uko ni mbinguni, ndakushika utaona. Na alikuwanga mbele mbele, naona na bado alikuwa anajua kudunga na manyoi. Kuna zile part tu anajua akidunga mtu haponi. Sasa na imagine huyu jamaa nipate nidunge nyoi ama nipate nipige itoka ya haga. Hiyo time sana kwa nimetoka ndani, maragwe imenikubali, nimenona. Najua nilienda nikajikubali. Nikajua nimeshikiwa ngori na ngori ni yangu. Najipia stress ya nini? Kwa natishia wasee huko ndani, nikakuja nikakuwa kusema. Nimerudi mimi nimejaa, niko na tuhaga. Sasa imagine na huyu jamaa kuja ndunge nyoi ya haga ama nipige ribe ya haga. Mitini. Nikaenda kwa sizi yangu Kayole, nikaendanga Sunday, nikakaa huko, nikatokanga sasa kwa sizi yangu Weno. Yaani nikaamuka nimechoka, nashindwa rada, nashindwa mbona leo nimeamka kaa sina mood. Na sister yangu alikuwa anajua nikiamka nivute kingwai na mchangamkia namfanyia usafi, alafu naambia wacha mimi nizidi area zangu. Hiyo siku nimeboeka hadi kingwai sitaki kuchoma, yaani sina tu mood. Nikatokanga nikakaa, nikabuy kiroma, nikabuy jaba, nikakuja kejani. Sikukuwa na gas, nilikuwa na stove. Nikapigiwanga tenje nikienda kuwasha stove, nikapigiwa tenje na jamaa fulani akaniambia, "Halo, ni aje? Ani mama Aguero?" Nikamwambia wewe, first born wetu alikuwa anaitwa Aguero. Nikamwambia wewe. Akaniambia hizo ni riba gani nasikia? Nikamuuliza gani? Sasa huyo best ya bwanangu alikuwa anaitwa Masai. Ati nasikia Masai ameuliwa na alikuwa na baba Aguero, lakini baba Aguero hajauliwa, but Masai ameuliwa.
Na waliuliwa wakiwa wapi?
Walikuwa Feroz petrol station, walikuwa hata na gari ya Sienta, walikuwa wawili hapo kwa Shell. Mimi kuambiwa hivyo nikasikia nimestuka.
Kama walikuwa
Walikuwa wametoka kuiba tu, walikuwa na do, walikuwa wametoka kwa bank, do zilikuwa kwa bag.
Kwa bank.
Ah, yeye alikuwa ameiba kwa bank, wako anaiba ati simu nini.
Nilikuwa nimekuwa fiti, niko mpaka na mbochi, yaani kwa nimekuwa tu fiti. Hiyo bado hiyo inakuwa unaambiwa ikikukubali imekukubali.
Sasa umeambiwa Masai ameuliwa na
Sasa ai, nikasikia nimestuka, nikatoa simu, najaribu kumpigia ni mteja, napigia sana huyo mtu wangu, ni mteja, ni mteja. Nikatoka haraka haraka, nilikuwa na simu ya button. Kumbe majamaa wameposti hadi mneti, walikuwa mpaka kwa news, wameposti hadi mneti.
Hiyo sasa ni 2020 wa corona.
Na aliuliwanga sana, alikuwa ameuliwa ni kama ilikuwa ni ngware huko masaa 4 huko. So mi nakuja kujua kitu masaa 8, unaona? Nikaenda toka, nilikuwa na simu ya button. Sasa kufika toka na pia sasa wananiangalia wananihurumia, nashindwa ni nini? Ai, watu wananiangalia tu wananihurumia. So nikapiganga tenje fulani kwa mdomo, nikamuuliza, hiyo ni story gani hiyo nasikia? Ananiambia hivyo venye nasikia hivyo ndio kuko. Mi nasikia nimestuka. Unajua sasa niliambiwa Masai amededi, lakini wangu hawako sure. Unaona? Sasa nikaenda nikapatana na jamaa fulani, huyo mwenye alinipigia tenje akanionyesha hivi, akanipea tenje nijiangalilie. Nikaangalia nikiscroll hivi nikaona picha ya kwanza ni ya Masai. Nikienda kuscroll na ya pili sasa ni huyo wangu. Na
Na sasa waliuliwa Shell gani sasa?
ni Feroz, hiyo Shell ya Feroz. Karibu na Mama Lucy. Nakwambia nilionanga picha hivi niko na mtu wangu amepigwa maribe, alafu najua sasa alikuwanga mjinga. Yaani polisi alienda kumpiga akarespond. Alipiga polisi mbili, ya mkono na ya mguu. Sasa unadhani yeye alikuwa amenyeshewaje? Nakwambia yeye ndiye alikuwa mpigwa maribe mingi kuliko kila mtu. Hizo riba zikosi hata zilikuwa 10 na. Nakwambia nilionanga mtu wangu amelala huku amepepetua huku kwa tumbo huku hivi. Na alikuwa tu amelala hivi, nadhani tu ni mtu amedozi. Nakwambia nilikasirika, nilishikwa na hasira hapo penye nilikuwa na nilikuwanga kwa stage na watu wananijua. Nilililianga tu hapo, nikalia nikalia nikalia. Sasa mamori wangu wakakuja wakaanza kunibembeleza, nalia tu, nalia nalia, wananibembeleza nalia. Sasa kenye ilikuwa inafanya nilie, kitu ilikuwa inaniuma ni na imagine huyu jamaa alikaa, nikabonda kumuongelesha na labda kuna kitu angeniambia, maybe alikuwa anataka kuniambia kitu ya maana. Sasa mabeshte zangu wananiambia, wewe hata ungebonga na huo mjango, hata maybe mngetekana na angekosa kuingia hiyo shughuli yeye na maybe angekosa kudedi. Sasa wewe ulijifanya tu ukajifanya mauri, huwezi ongea. Mimi nilikuwa nakaa hivi akinalia nalia nalia, nikakuja nikaleta huku kwa keja. Hiyo time najua sasa tumefurugana, kumbe mimi niko na mimba saa hiyo. Hiyo time tumefurugana, tumefurugana, bado hatuongei bado na huyo mama yake, hatusikizani bado.
Sasa ukuja kuambia mama yake mtoto wake ameuliwa.
Mama yake hata alikuwa ashajua vitu zilikuwa zishabebwa za nyumba zimeenda Western.
Ate
Wakiwa na pasta. Nakwambia mimi niliona maneno. Nakwambia nilikuwa napigia hivi pasta simu nikilia. Pasta ananiambia unanililia, ni mimi ndio nimeua bwana wako. Na saa hiyo pasta ndiye anafanya matanga.
ukaenda mazishi sasa.
Alafu ile wakati wa corona gari za matanga ni zenye sijui, yani si ati gari zina travel travel. Nakwambia niliona siku mrefu. Nilikuwa nawapigia hivi simu, hakuna mwenye anashughulika na mimi. Na ni brother ya mother-in-law sasa, tuseme uncle yetu. Hata tulikuwanga nimeishi na yeye nikampigianga. Ananiambia alo, wacha kushinda ukitusumbua sumbua na simu. Akiwa hai siku kuna mtaka, wewe unatusumbua na masimu. Ati ukitaka watoto wako enda mochari uitishe baba yao. Ati watoto sahau, watoto watukupei. Ikakuwa tu anaongea shombe. Mpaka nikiwa na mamorio yangu. Yaani anabaki tu, yaani mpaka nilikuwa na hard time. Ndio nikuja ni heal. Nilikuwa na hard time. Sasa bado niko na mimba, mimba pia ni kadogo. Nakwambia nilikuwa na siku mrefu, nilikuwa nakaa hivi kwa nyumba nasikia kujinyonga.
Niulize, ulikuwa unajua kwao huko nyumbani?
Kweli nilikuwa najua hata watu wa kwao walikuwa wananijua, lakini sasa hiyo time hakuna venye msee ange travel.
Au kwenda mazishi?
Hawakuniita, si nilikuwa napiga simu wanakata, wana change mpaka line.
Na haujaienda mpaka wa leo?
Sasa mpaka leo sijaienda, but tulikuja tukaongea, ilikuwa ni last year mwezi wa pili, ikakuwa wamenitafuta, ikakuwa nimeachana na maneno mingi wenyewe watoi wangu, nikasikizana na kuwa na hustle na tuna ile kitu niko nayo.
But ikafika mahali nilikuwa natumia brother in law. Sasa brother huyu alikuwa mzae wangu, nilikuwa natumanga maybe kuna time mambo yangu ikikuwa fiti, so nilikuwa natumia maybe after siku 2 naweza tumia so 3, after siku zingine 2 so 3, ama saa ingine after siku 3 nitumie so 5. Sasa nikakuja nikaona hapana, nikaonanga mama yangu ikakuja ikakuwa fiti, ikakuwa sasa natuma 15 kwa kila wiki. So nilikuwa natumia brother in law, nikituma hii 15 anakata so 5 anapeana dhao. Nikishatuma do niseme nataka kuongea na watoi sasa, nikituma tu hivi pesa nakwambia simu haishikwi, simu haishikwi. Lakini siku yenye do inatakikana naanza kupigiwa please call me asubuhi 6, please call me inaanza. So nikakuja nikafika nikapatana na mabeste wa mzae wengine hapo, wakaniambia huyu mokoro yao alikuwa anaenda hadi huko Ocha.
Okay, kwani hawako na baba yao?
Time gani hiyo?
Baba yao alileta.
Nikakuja nikapatana na mabeste wa bwana yangu, wakaniambia huyu madam alienda sijui kwa children's right, akasema mimi nalewanga mpaka nalala kwa mtaro, siwezi lea watoto. Alafu na sasa time yenyewe mtu wangu alidedi, kulikuwa na doo kwa nyumba.
Na kwa nini Na kwa nini haukuitwa uulizwe na hao children's right?
Hmm? Mi sasa sijui, unajua mambo ilikuwa mingi, alafu tena sikukuwa na simu, sina ID, unaona? Ikakuwa mimi yao siwezi shughulikia watoi, kazi yangu ni kulewa. Ikakuwa sasa yeye amesema anabaki na watoi. Hiyo time sasa ilikuwa hata kabla mzae abaki. Hiyo time mzae alikuwa anaingia shughuli, kuna do, anatoa do fiti, unaona? Sasa venye alibaki bado ikakuwa hata hawana kazi yangu. Nikakuja nikatulia, nikashikwa na ma stress ati nashinda nimelialia. Nikaona kwani mimi ndashinda nakaa hapa ati nalia na mtu akikuku. Ashaenda na ameenda forever. Eh? Ni sasa mimi nikae nipambane na hali yangu. Ni wale kama wako na haja na mimi watanitafuta, na kama hawana kazi yangu pia ni sawa, but nilikuwa naambiwa lazima wanitafute juu niko na mtoi boy, unaona? Alafu mi ndo nilikuwa nikaa mimi nilikuwa bibi mkubwa kwa hiyo boma na kuna maboi wengine, na sasa hakuna kitu imetolewa kwetu, unaona? Sasa hata wengine wakitaka kuoa lazima wanitafute, sijui wanijengee nyumba. Unajua wajaka na waliokuwa na mambo mingi. Sasa nilikuwa naambiwa tu na wasee, "Wewe tulia tu, watu watakutafuta," unaona? Sasa mimi natulia tu, na sasa wenye tulianza kubonga, nikasema acha ndakuwa natuma kitu. Sasa ikafika mahali mimi niko na mahard times na polisi wanashinda wamenitafuta, nashinda nimeshikwa.
Mpaka saa hii Sasa hivi wewe polisi wanakutafuta
Sasa hii nao waliacha. Sasa nilikuwa nimeachana na hiyo shughuli.
na sasa umereform.
Sasa kwanza sasa niliachana nayo juu hata mwisho nilishikwa mpaka na huyu mtoi, tukaenda tukalala mpaka naye police station, unaona? Sasa nikakuwa mapolisi wananisumbua, yaani napitia hard time, narudi naona na risk natuma doo, nikishatuma doo mwingine anakata, na bado hakukuwa na kazi yangu. Nikaona kwanza, acha kwanza nitulie, mambo yangu ikienda fiti, nijue venye ndajipanga, na watoi, but nao nikiwa na kitu natuma, unaona? But venye mambo yangu iliharibika, ikakuwa kwanza nimetulia, unaona? Mapolisi venye niliona wananigigiza, nikaona kwanza kwa nashinda nafanyia mapolisi kazi, na hustle na hustle wanakujia pesa yote, nikatulia kwanza.
Okay, kwa saa hii unafanya kazi gani?
Kwa saa hii mi hufanya tu mashughuli tu hapa kule, saa ingine unaweza pata maybe tuseme tu kwa sasa kwa niachane nayo shughuli mosi, mnapatanga hata kafana amenipigia ameniambia mambo, unaweza baya mtoto maziwa, namwambia eh, nasikia hata amenitumia kadhaa au amenitumia ama 15, unaona, ama bado naingia tu kwa hizi shughuli za mtaani pia. Kama saa hii nilikuwa hii ya shughuli mtaani.
Kuna mahali nilikuwa na mtu fulani.
Sahii niko tu, sahii niliingia kwa hiyo, nilisema sichagui, nilisema tu nafanya ile shughuli iko, nikasema afadhali nifanye hiyo kuliko niseme ati watu wanashinda wananipigia online ati yo ati kuja nilale na wewe nikutolee rada sijui nini nini. Ai, wapi, hiyo ni noma. Afadhali hata nifanye ile shughuli mtu anaona mimi ni fala, lakini mimi najua ni kwa nini naifanya. Hata nikifanya naonyesha makarao, mimi nimereform, mimi nimeachana na shughuli mingi. Unaona nimekaza kamba, nimekazana huku kwa mto. Kwa hivyo mimi mwachane na mimi.
Hapo pa kupewa kazi kenye mimi nilikuwa nataka ule mwenye yani ako na ile roho amejisikia maybe anaweza nisupport kwa njia moja ama mbili. Naweza taka tu shughuli bizi ya kuuza hizi maviatu hizi maope juu selection nayo najua mostly wasee huniuliza na buy wapi. Sasa nikipata mtu anaweza hata nisupport anibuy bale, siwezi kataa, naweza sikia fiti, wanaweza kazana.
Na hiyo shughuli inaweza kula kama pesa ngapi?
Hiyo shughuli ya viatu nayo inaweza cost juu inataka maybe tuseme kitu kama kuanzia 30K, juu bado hizo maope ziko expensive, kuanzia 30K 40 hapo. Namba ya simu ni 0703 72 94 78, na kwa online unaweza nipata hapo kwa TikTok naitwa Yo Mama, IG bado ni Yo Mama, na TikTok ni YouTube nilifungua but siko active sana. Jina ya YouTube ni Mrs 925.
Naona kama tutafikisha hii story ya Yo Mama hapa. Umesikia story yake, alikuwa mtu anaingia ingia hivyo. So kama uko hapo nje unaweza mshikilia, umesikia anaweza uza maviatu, yeye huenda kazi hizi za mikono huku mtaani. Kama uko hapo unaweza mshikilia, unaweza mpea kazi, unaweza muandika mahali ako hapa, namba zake ameacha hapo. Fike hapo. Tukimalizia nitawauliza please subscribe in that channel Kwiyaria na Kui 254. Subscribe, share, comment.